Baada ya mbilinge mbilinge za dabi, mnarudi sasa uwanjani. Hapa kati kumekuwa na saga zito sana la wachezaji kuchelewa kuingia kwenda kuripoti kwenye timu zao, lakini mnaenda kukutana na timu ambayo imekaa kambini muda mrefu na inajua nini inaenda kufanya. Amuoni kuna ugumu kwa kiasi kikubwa sana kwa mkiwa mnaelekea kwenda kulitafuta taji la 4 mfululizo?
Ugumu kwa upande wa Yanga hakuna, kwa sababu wachezaji wetu tulionao ni wale wale wenye uwaredi mkubwa. Wao washinde kambini, walale kambini, lakini Yanga wanapokutana nayo kama Yanga, amini usiamini, matokeo yanaenda kuwa mazuri na wote tunaenda kufurahi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Young African tunaenda kufurahia ushindi. Tanzania Prisons wajipange kivyovyote, ushindi sisi tunamnao na tunauhitaji, japo kulikuwa na bilinge bilinge nyingi, hatima yake limepita. Kwa hiyo tunaenda kupambana tena kuchukua taji letu la 31 kama.
Lakini kumekuwa na ugumu mnapokutana na Tanzania Prisons, wanaonekana wanakuwa bora wanapokutana na nyinyi, na nyinyi mnakuta wakati mgumu sana kupata matokeo mbele ya wao. Hauoni hii kama inaenda kuwarudisha nyuma wao, maana wao wanataka kujinasua pia kucheza playoff?
Yaani wajinasue wasijinasue, kwa sababu sisi tunawataka ushindi na tunataka ile kombe. Basi amini usiamini, hiyo tarehe 18 Tanzania Prison kazi anayo kutuachia pointi 3 zote muhimu, iwe kwa nguvu yoyote, lazima tuna pointi 3 Dar es Salaam. Hatuna kipingamizi kingine, tukae kivyovyote. Yanga atakaye nyumbani, hata akae wapi, ushindi wake Yanga anapoutaka yeye anautaka tu, hasa dakika za mwisho kombe lile pale. Yanga atakaye nyumbani miezi 6, akiambia kombe hili hapa, Yanga hana kipingamizi wa kumzuia asilichukue ile kombe. Kwa hiyo Tanzania Prison ajipambanie cheza playoff tu, asitegemee kwamba atapata pointi moja kwa Yanga, ngumu.
Lakini mnaenda kucheza nyumbani kwao sasa, tofauti na kucheza Dar es Salaam. Hauoni hii kama itakuwa na ugumu kwa sababu mnaenda kucheza Sokoine pale Mbeya?
Yaani Yanga mechi za nje ndio anazitaka kweli kweli, mechi za nje kuliko za nyumbani. Yaani amini usiamini, ukihesabu katika ligi kuu mechi za nje tumepasua nyingi kinyama, tena kwa ushindi mkubwa. Kwa hiyo hata yeye ajiandae kushinda na kuchukua mnene tu kama tulivyozoea. Tena kama tuna hasira wote, misuli imesimama, wako imara. Hata mtu alikuwa na kianjani kidogo kidogo sasa hivi kwisha. Kwa hiyo wajipange, 5 zitakuwepo siku hiyo, wajipange.
Tumemshuhudia beki wenu Yao Kouassi akianza mazoezi ya taratibu taratibu baada ya kutoka kwenye operation ya injury yake ya goti.
Ni muda mrefu kwa kweli, ila tunashukuru Mwenyezi Mungu amemjalia heri na ameanza mazoezi. Tuendelea kumuona uwanjani bila shaka yoyote. Wachezaji wanaendelea kuimarika kama nilivyokuambia, wote tunarudi uwanjani.
Kuto kuwepo kwa Stephane Aziz Ki nako inaonekana kama ni tayari kwenu nyinyi itakuwa kama mtihani mzito mnapitia kwenye kipindi kigumu, maana msimu uliopita yeye ndo alikuwa top scorer, vile vile ni MVP.
Top scorer tunao kwa sasa, Aziz Ki hatumsemei mabaya, tunampenda na bado tunamhitaji, lakini imetokea fursa kwenda kutafuta ugali kwingine, tumemruhusu. Lakini hao waliobaki pia bado jeshi liko pale pale kamili, na ndio wenye magoli rundo rundo. Nadhani unakubali mwenyewe kama nani, Clement Mzize ana magoli kibao, huyu dogo Dube mwenyewe ana magoli kibao. Kwa hiyo wajiandae tu, watu wanajazia tu pale migoli pale, kama anavyosema mlezi wangu, watu wanajazia minyama tu pale.
Ni muda mwafaka sasa wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Huu ni muda wake na yeye wa kutamba. Ataanza, atatulia ladha na ni mzuri, kila mtu anatamani kuwa na Chama, timu yote Tanzania, hata Afrika hapa. Anatamani kuwa na mtu kama Chama. Na ndio tunaye pale. Kwa hiyo bado pengo halitaonekana, na imani hiyo, wajiandae. Wasitegemee kwamba Aziz Ki kaondoka Yanga itapoa, Yanga ipoi. Tunao bado, kazi ipo, tunao wao. Bado tunao na tunapambana nao hasa mpaka na kisha kombe tunatoa Jangwani hapo.